Karibu mpendwa, tujifunze mambo matano ya kufanya ili upate amani. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza la kufanya ili uweze kupata amani ni kuomba. Neno la Mungu katika Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 13 linasema, je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na mabaya? Na aombe. Kwa hiyo unaona kabisa neno la Mungu linatusisitiza tuombe. Ikitokea umepatwa na mabaya, ikitokea umepatwa na changamoto, tunapaswa tuombe. Kwa sababu Mungu ana suluhisho ya changamoto yetu au lile jambo lolote ambalo tunalipitia na linatunyima amani. Kwa hiyo tunapoomba Mungu anatusaidia katika ile yale ambayo tunapitia. Kwa jambo la kwanza ili uweze kupata amani ni kuomba. Jambo la pili, usifuatilie mambo yanayokuumiza. Neno la Mungu katika Mithali 22 mstari ule wa 3 linasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mpendwa, katika vitu ambavyo unajua ukivifuatilia vitakuumiza, unatakiwa uache kuvifuatilia. Kuwa mwenye busara, naelewa? Kuwa mwenye busara wa kuona mabaya na kujificha. Kitu umeshaona kwamba hichi kinanikosesha amani, hichi nikikifanya kinaniumiza, nikimfuatilia mtu huyu ananiumiza, nikishika simu naumia. Acha kufuatilia. Acha kufuatilia mambo ambayo yanakuumiza. Acha kufanya vitu ambavyo vinakuumiza. Fanya vile vitu ambavyo ukivifanya vinakupa furaha. Ukivifanya unapata utulivu rohoni, vifanye hivyo. Acha kufuatilia kabisa mambo ambayo yanakuumiza. Kuwa mwenye busara. Jambo la tatu ni kujisamehe. Sisi ni binadamu. Kuna sehemu tumekosea kwa namna moja au nyingine. Kwa pale ambapo umefanya makosa, usitumie muda mwingi sana kujutia na kujutia na kujutia. Jisamehe. Jione kwamba wewe ni binadamu, hujakamilika, una mapungufu. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo usichukulie udhaifu na kuanza kuutukuza ule udhaifu na kuupa nguvu na kuanza kujutia yale makosa. Watu wengi sana wamekosea kwenye maisha, lakini wale ambao wamefanikiwa ni wale ambao hawakujutia tu makosa yao wakaishia hapo. Walijutia, wakajirekebisha, wakasonga mbele. Kwa hiyo nawe fanya hivyo, jutia, angalia ni wapi umekosea, songa mbele na maisha, rekebisha. Lakini usikae tu unajutia na kujiona huna thamani kwa sababu ulifanya kosa. Hapana, una thamani sana mbele za Mungu. Jisamee, jiambie kabisa mimi ninajisamee kuanzia leo na ninasonga mbele na maisha. Kwa hiyo jisamee, jua kwamba wewe ni binadamu, haujakamilika. Tubu, kisha songa mbele na maisha. Jambo la nne, usilipize kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Haijalishi umekosewa namna gani, lakini suluhisho sio kulipiza kisasi. Ukilipiza kisasi utakuwa uwe na amani. Utakuwa kila siku una maumivu, kwa sababu kila siku utatamani yule mtu apatwe na mabaya. Neno la Mungu linasema, yeye alipaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kisasi ni juu ya Bwana. Acha Bwana akupiganie. Kama ambavyo Israeli katika Kutoka 14 ambavyo walivyomwacha Bwana akawapigania.
Hebu mwambie Bwana, nipiganie, nisaidie nisilipize kisasi. Naelewa kama binadamu kuna saa unakuwa unasikia ile ndani ya kulipiza kisasi ndani yako, kwa sababu huo ni ubinadamu. Lakini usiruhusu ile hali ikucontrol, usiruhusu ile hali ikushinde nguvu. Ikitokea iambie hapana, kisasi ni juu ya Bwana. Bwana atalipa, Bwana atanipigania. Jambo lingine la tano na la mwisho, ikubali changamoto yako. Changamoto ni sehemu ya maisha. Usije ukawa unapitia changamoto ukaona kwamba wewe ndio una changamoto kubwa kuliko watu wote duniani. Hapana, kila mtu ana changamoto anapitia kwenye maisha. Na neno la Mungu linasema majaribu ni kawaida kwa mwanadamu, na katika kila jaribu Mwenyezi Mungu ameshafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo unapopatwa na jaribu, amini kwamba ni kawaida ya mwanadamu, sio kitu cha ajabu kwa wanadamu, yaani ni kawaida kabisa, ni jambo la kawaida kwa wanadamu. Lakini pia Mungu ameshafanya mlango wa kutokea, ameshafanya. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu akufungue macho ya rohoni, akupe utulivu wa rohoni, kwa sababu ukiwa unapita kwenye changamoto na hauna ukiwa unapita kwenye changamoto na hauna utulivu, basi ni rahisi sana kufanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo omba Mungu akupe utulivu. Mwambie Mungu, niumbie ndani yangu moyo uliotulia. Au unaweza ukawa unajiambia moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Lakini pia katika neno la Mungu linasema amani ya Bwana ipitayo akili na ufahamu wa kibinadamu uhifadhi nia zetu na mioyo yetu. Mwambie Mungu, naomba unipe amani. Mwambie Mungu, naomba amani yako ipitayo akili na ufahamu wa kibinadamu inifunike ndani na nje. Basi hayo ni mambo matano ambayo ukiyafanya utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana.